Karibu sana mwanamichezo, mbele yetu ni Ngoswe. Ukija hapa Buguruni, hapa Buguruni sokoni hutoacha kulisikia jina la Ngoswe wa Simba. Na leo tumekutana na Ngoswe kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Ngoswe, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Poa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Tunakuona uko TikTok tu unakiwasha.
Mdogo mdogo tunapambana.
Vipi Simba yako?
Simba yangu ipo kama ilivyo, kama unavyoiona.
Usajili unaonaje?
Usajili ndo tunatarajia kuona vyuma vitakavyoshuka, kwa hiyo bado sijaona usajili wowote wa maana ambao unaendelea.
Lakini bwana, Singida Black Stars ya siku ya jana waliweka barua ya wazi na kusema ya kwamba Nickson Kibabage wanamtoa pasina malipo kwenda Simba Sports Club. Tukumbuke kwamba wanachama wa Simba mlikuwa mnaonekana kupiga kelele kwamba Singida Black Stars ni tawi la Yanga, lakini hivi sasa mmepewa mchezaji bure na imethibitishwa kabisa kutokea Singida Black Stars kuja Simba. Imekaa vipi hiyo?
Kwa mimi nilichokiona kwa haraka haraka, Singida Black Stars ni kama timu ambayo inazisaidia Simba na Yanga. Mwanzoni tulikuwa tunaona kama iko upande wa Yanga, lakini kwa hiki kilichofanyika ni dhahiri shairi kwamba tumesaidiwa pia. Yaani ni kama wametuonea huruma baada ya kuona tuna pengo sehemu fulani, ikabidi watusaidia kuliziba. Ni hivyo tu.
Umekubali mmeonewa huruma?
Sasa wamesema wao wametupa mchezaji bure, sisi tutakataa? Hatuwezi kukataa. Kwa hiyo ni kama wametuonea huruma, kwa sababu tungekuwa na pesa huenda tungemnunua. Kwa hiyo mpaka tunapewa bure, labda kuna makubaliano ambayo wameingia viongozi tukapewa mchezaji.
Lakini wamekubaliana na bure.
Kiuhalisia kwa ukubwa wa Simba mimi imenikata kidogo, yani inadhoofisha. Lakini kama ishatokea utafanyaje? Ndio hivyo, hakuna namna.
Ishatokea ndio imetokea.
Ishatokea yeye.
Ngoswe, sasa Nickson Kibabage na Simba Sports Club nafasi yake unaiona ama mchango wake unauona? Maana mnaelekea kwenye mashindano magumu sana hasa hasa ya Klabu Bingwa Afrika.
Simba yetu ni tia maji tia maji. Kiukweli Simba yetu ni tia maji tia maji. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona Nickson Kibabage anaweza akatusaidia sana. Yaani sio padogo, anaweza akatusaidia pakubwa.
Kwa Simba?
Simba yetu ni tia maji tia maji.
Kwa nini tia maji?
Mpira ni mchezo wa wazi, ni mchezo ambao unaonekana, na mpira ni matokeo. Matokeo kama hayaonekani maana yake timu inakuwa haijakaa vizuri. Simba yetu ni tia maji tia maji, inadhihirisha kabisa, inaonekana wazi. Kwa hiyo kwa Kibabage kucheza pale Simba anapata namba vizuri kabisa.
Ingizo la kwanza kabisa la mwalimu unamuona Kibabage
anacheza. Anacheza kwa sababu nimeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kocha hamtaki yule Mligo, sio hamtaki nani. Kwa hiyo ni dhahiri shairi kwamba Kibabage anaingia kikosi cha kwanza moja kwa moja.
Mligo alivyosajiliwa pale Simba tulisema kwamba na wanamichezo wakasema ya kwamba amekuja kuziba pengo la Shabalala. Mapema yote hii kocha anamkataa.
Mimi toka awali nilisema kwamba kuondoka kwa Shabalala ni pigo kubwa sana kwa Simba, kwa sababu kumpata mchezaji kama Shabalala sio kitu rahisi kama inavyofikirika. Ndio maana unaona bado makocha wanapiga vichwa, wanaona bado kabisa mchezaji kama Shabalala sio rahisi kupatikana. Ndio.
Na wewe unaona hivyo hawezi kupatikana mchezaji kama Shabalala pale Simba?
Kupatikana anaweza kupatikana, lakini sio kirahisi. Yaani itatugharimu, itatuchukua muda na itatulazimu sasa viongozi wakae chini waone namna gani watapata wachezaji bora zaidi. Lakini kwa sasa hivi kiukweli Simba inasikitisha sana.
Taarifa za Kibabage ndo tumezisikia kama hivyo. Tunaweza tukasema hiyo ndo taarifa ya usajili wa Simba ambayo kidogo imejidhihirisha waziwazi. Kutofautiana na taarifa nyingine ambavyo bado ziko kimficho mficho, zimekuwa kama tetesi, bado Simba haijathibitisha wazi. Vipi kuhusu Yanga sasa unavyoangalia na usajili wao? Wao wanaweka wazi na wamesema bado chuma kimoja. Wao unawatazama vipi? Ushindani unazidi kuendelea?
Yanga wako serious sana. Yaani kwa miaka hivi karibuni Yanga wako serious sana, na ndio maana unaona Simba tumekuwa kama timu ya pili hapa Tanzania. Yaani ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo, Yanga sasa hivi imekaa nafasi ya kwanza, Simba tunaonekana kama timu ya pili kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kuanzia kwenye uongozi kuja kwenye uwekezaji, Yanga wamekuwa serious sana miaka hii ya hivi karibuni.
Viongozi wa Simba si wapo bwana, wakina Murtaza Ali Mangungu si wapo, mzee wetu huyo? Yupo paka Magori kule kwenye bodi ya mwekezaji, yupo kama mwenyekiti. Viongozi wapi mnaowataka nyie tuwaletee?
Mambo ya viongozi achana nayo tu ndugu yangu, kwa sababu mimi yani mojawapo ya watu ambao wananikata steam hasa kwenye timu yangu ni viongozi. Viongozi wamekuwa yani viongozi wamekuwa watu wa kwanza wanaotufelisha kwenye huu mpira wetu, hasa hasa timu ya Simba.
Wanatufelisha.
Ya wapi?
Wanatufelisha kwa sababu kwenye usajili vinasajilika vitu ambavyo havieleweki. Tukija kwenye uwanjani mpira unaochezwa haieleweki. Yaani imekuwa ni zofu. Unaona kabisa Simba ina wachezaji, unaona kabisa mchezaji huyu ni mzuri, lakini akienda uwanjani kucheza anacheza ndivyo sivyo. Yaani inakuwa inachosha sana. Kwa hiyo mimi nafikiri uongozi wetu sio mzuri.
Sasa hapo tatizo ni viongozi, tatizo ni wachezaji. Maana umesema wachezaji hawachezi vizuri.
Unajua nyumba kujengwa inaanzia kwenye msingi, na msingi ndio viongozi. Viongozi wakiwa hawaisimamii timu vizuri, lazima na wachezaji hawatocheza vizuri. Mimi nafikiri kwamba viongozi kuna namna ambavyo hawaiendeshi timu vizuri namna tunavyotaka sisi. Ndio maana tunataka kwenye mkutano mkuu viongozi watenguliwe, waondoke.
Sisi mnawachagua nyewe wenyewe.
Unaweza ukamchagua kiongozi lakini kama afanye vizuri aondoke tu. Sasa
Sasa unadhani Simba ili ikawe sawa ifanye nini sasa?
viongozi waondoke.
Yaani kilio chenu viongozi.
Viongozi waondoke, waje viongozi wapya, tufanye usajili unaoeleweka basi. Hawa viongozi mimi siwaelewi hata kidogo.
Lakini kwa upande wa usajili wa Yanga unaona ushindani kwa Simba?
Kwa usajili waliofanya Yanga.
Unaona ushindani kwa Simba?
Yaani Yanga yenyewe imekuwa ni mtu ambaye anatupiga kila siku. Mimi nafikiri labda ungeisemea labda Azam, kwa sababu ukiangalia mfano mchezo wa fainali kati ya Yanga na Azam ndio mpira ambao ulikuwa na ushindani. Lakini unavyoizungumzia Simba na Yanga umekuwa ni mchezo ambao yani ukienda kuchezwa inajulikana kabisa kwamba timu inayokwenda kushinda ni Yanga. Kwa hiyo yani mimi sioni kama siku hizi kama kuna ushindani kati ya Yanga na Simba. Ushindani labda Yanga na Azam hivyo tu. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wanaendeleza kile kile ambacho walikuwa nacho toka awali. Na ni dhahiri shairi kwamba wataendelea kutupiga mara 7, mara 8, mara 9 hadi mara 10 kwa sababu ya usajili wanaofanya. Hiyo ipo wazi.
Kwa maboresho haya huwezi ukaona kama Simba inaweza ikauvunja huo mfupa wa Young Africans kuwafunga mara 6 mfululizo.
Sioni maboresho yoyote.
Wako kwenye mawindo na wenyewe Msimbazi.
Mimi wachezaji wa Simba mpaka wasajiliwe wacheze ni waone, kwa sababu hata hao waliopo wamesajiliwa. Mpaka wasajiliwe wacheze ni waone ndio nitasema basi hii Simba yangu imebadilika. Lakini kwamba niseme Simba imebadilika kwa kusajili tu, kwangu mimi sio kitu rahisi.
Sasa Ngoswe, wewe unataka nini?
Mimi ninachokitaka ndugu mwandishi, kwanza kama nilivyosema, hatutaki viongozi wa kipindi hiki, hatuwataki waondoke. Kitu cha pili, viongozi watakaoingia watusajilie wachezaji wenye quality. Ushanielewa? Yaani mfano, mnakutolea mfano mzuri, mfano yule Engineer Hersi. Yule anaanza kumfuatilia mchezaji toka awali na anamfuatilia mwenyewe. Wewe ushawahi kumuona Mangungu amevuka nchi ameenda kwamba anaenda kumtafuta mchezaji mwenyewe?
Mangungu bwana ameshaweka wazi kwamba hao Yanga wenyewe bwana wanasubiri kufanyiwa scout na Simba. Walimtaka Allan Okello, wenyewe ndo wameenda kutoa macho. Kwa hiyo Young Africans wanafanyiwa scout na Simba, wenyewe hawana uweledi.
Okay, wamefanyiwa scout na Simba. Huyo mchezaji Simba wamemchukua. Aya, hata kama umefanyiwa scout na timu, basi na wewe fanya umafia. Kama Engineer Hersi amefanya umafia amemchukua Okello, na wewe usajili ujao, na wewe pindua meza. Kamchukue mchezaji ambaye hata kama anatakiwa na Yanga na wewe kamchukue. Lakini haya mambo hayapo tena siku hizi.
Wanasema wenyewe hawana usajili wa miemko. Viongozi wa Simba.
Usajili wa miemko usajili gani ambao sio wa miemko ambao umefanya ukakuletea tija kwenye timu yako? Haupo. Tunafanya, lakini usajili tunaofanya ueleweki. Mpaka wachezaji wanaanza kuondoka. Mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea labda ni atakuwa angekuwa mchezaji, japo tuzo haijatoka, angekuwa mchezaji bora, yule Chazi Hawa. Nasikia ameondoka.
Mmefanya biashara pale, inasemekana kama B2 hivi imeingia pale wekundu wa Msimbazi.
Hakuna cha bimbili wala nini bwana.
Sasa Ngoswe uamini?
Mimi siwezi nikaamini.
Yaani B2 haijatoka kwa Ahoua.
Haiwezekani. Kama kwa Aziz Ki hii ilishindikana, kwa Ahoua itawezekana vipi?
Yaani wewe ukubaliani na hiyo?
Siwezi kukubaliana na hilo. Hata kama ni mauzo yamefanyika, lakini sasa unaona ni wazi kwamba inatoka kitu kizuri kinachokuja hatukijui mpaka haje sijui aanze kuizoea ligi, ndio ile watu wanasema kwamba timu inajengwa. Yanga kashatupasua tena mara ya 7.
Mwezi wa tatu tu. Kutana naye.
Sio mbali. Na huyo atakuja tena naye azoezoee hivyo, naye auzwe, anakuja mwingine wanatupasua tena. Yaani kiufupi mimi ninavyoona Yanga wataendelea kutunyanyasa.
Kwa hiyo unaogopa kupasuka.
Hiyo hiyo nimezoea sasa.
Tena kupasuka.
Yaani unajua unaweza ukapasuka mpaka ukazoea. Mimi binafsi nimezoea. Yaani mpaka naona Yanga ni kama baba sasa.
Kupasua.
Ananipasua tu. Mara ya sita na mara ya saba naiona kabisa inakuja mwezi wa tatu. Kuna kila sababu ya Yanga kutupasua kwa sababu wanasajili wachezaji wenye quality. Yule Okero ni mchezaji. Na nasikia sisi Simba ndo tulimtaka mwanzoni, lakini kilichotokea wamemchukua.
Lakini mwenyekiti si aliweka wazi akasema kwamba hatukuwa na dau kubwa la kuweza kuvunja mkataba wake kwa kipindi hicho.
Ndo ninachokisema kwamba Simba tumedhoofika, na kudhoofika kwetu ni viongozi. Ungekuwepo viongozi bora, ukawepo uwekezaji bora, Simba ingekuwa inafanya vizuri.
Kwani uwekezaji bora si yupo? Si yupo Mohamed Dewji pale, tajiri kijana, tajiri kijana Afrika.
Yule timu naye inachukuliwa kifamilia familia. Yaani unajua Simba ni kama Man U, yaani timu inachukuliwa kifamilia familia sana, ndio maana unaona hata haifanyi vizuri.
Familia kivipi?
Yaani timu inachukuliwa kama ya mtu fulani hivi, yani kifamilia familia hivi. Yaani unajua timu ikishaanza kuchukuliwa kifamilia familia ndio mwanzo wa timu kufanya vibaya. Lakini timu ikiwa inabeba kama, yani inabeba kama ni timu ya watu. Timu ya watu. Kwa mfano Yanga ni timu ya wananchi, wanajua hii ni timu yetu. Timu inafanya vizuri. Wapo kwenye mpango sasa hivi wanataka wameweka wazi kwamba watu wawekezaji wanaotaka kuja kwa ajili ya ujenzi wa uwanja waje. Sasa wewe unafikiria nini? Wawekezaji wapo, matajiri wapo wengi.
Na Yanga akijenga uwanja hapa hapata tosha.
Yanga wakijenga uwanja baba, tutaama. Yaani kama hawana uwanja lakini tunateseka hivi. Wakijenga uwanja sijui kitakachotokea kwa kweli, sijui.
Kwa sasa ukipata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Simba utawaambia nini?
Mimi sina cha kuwashauri, waondoke, walete waje viongozi wengine. Sina cha tumewashauri mara nyingi. Sio mimi, sio watu wengine. Hata ukiangalia mahojiano tofauti tofauti tumewashauri sana, lakini hawabadiliki. Kwa hiyo mwisho wa siku watuachie timu yetu, waondoke, waje viongozi wengine na wao watujaribishe tuone.
Kwa sasa hivi Simba ni ya majaribio.
Acha tu bora ukishindwa kufanya kitu bora tujaribu. Bora tujaribu tumuone huyu tumuone yule, lakini kwa inavyoonekana viongozi waliopo sasa hivi Simba wameishindwa. Simba wameishindwa.
Yaani Ngoswe, wewe picha za basi zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii bado unaisema Simba huku Irizar inakuja.
Ile si ya kusambaza jezi ile.
Kwa kusambaza jezi tena?
Ile sio Irizar. Ile inaandikwa sijui Jairut sijui nini.
Kwa sio Irizar hiyo.
Ya, Irizar ipo vile. Ila ameiweka kwa ajili ya kusambaza jezi. Kwenda mikoani sijui kwenda wapi, lakini ile sio Irizar. Irizar unaijua wewe? Irizar ikae vile? Sio kweli.
Oh, umekataa ile sio Irizar.
Ile sio Irizar bwana.
Sio kama ya Azam ile.
Wapi? Ile ni basi ya kusambaza jezi. Hizi jezi kwa ajili ya kwenda huku kwenda huku kwenda kule basi. Irizar wewe, Irizar imekaa kipekee. Irizar so ile ile.
Wewe uamini kama ile basi imekuja kwa ajili ya timu?
Kama imekuja kwa ajili ya timu basi Simba ndo tumeshuka kiwango moja kwa moja, kwa sababu ile haina utofauti na Icha Zambagala.
Haina.
Haina utofauti na Icha Zambagala. Kwa hiyo yani Irizar vile, kama Irizar ndo ile, basi tu bora hata wasilete. Lakini mimi ile nimeona ile ni kwa ajili ya kusambaza, ndio maana imeandikwa Jayrutty kwa ajili ya kusambaza jezi.
Kwa ajili ya kusambaza jezi za mzaburi mwenyewe Jayrutty.
Mwenyewe mwenye jezi zake.
Bwana wewe. Ngoswe, wekundu wa Msimbazi bwana, mna mechi siku ya kesho pale Meja Jenerali Isamuhyo. Huenda mambo yakaonekana tofauti maana mna benchi la ufundi jipya.
Kwa ligi imerudi. Ligi imerudi. Mimi ninachofikiri kila mtu anamuonea yule anayemweza. Kwa sababu ligi imerudi, kila mtu atamuonea yule anayemuweza, na wewe ukikutana wanaokuweza watakuonea. Kwa hiyo sioni kwamba Simba anaweza akapata changamoto kwa timu kama Mtibwa, lakini naye akikutana na wanaomuweza watamuonea. Ila Mtibwa sisi kumfunga ni kawaida.
Kwa hiyo ni mechi ya kawaida, sio kipimo cha Simba.
Hicho sio kipimo cha Simba. Kipimo cha Simba Azam kidogo Singida hivyo. Lakini kusema kwamba si Mtibwa Sugar ionekane kwamba ni kipimo cha Simba kufanya vizuri, sio kweli. Au tukienda kule Uarabuni ndio tutajua mbivu na mbichi.
Ngoswe bwana, inasemekana, mimi nakunongoneza tu, inasemekana bwana mwenyekiti Mangungu ameitisha kikao cha nyie ambao mnaisemea semea Simba hasa kwenye vyombo vya habari. Ameitisha kikao huko, sijui kinaenda kuzungumziwa nini. Umeitwa?
Sijaitwa.
Kipo Magomeni pale, hujaitwa?
Sijaitwa.
Na cha jana nacho ukuzulia.
Na nikisema niitwe nitakichafua sana pale, bora wasiniite tu.
Na uchungu na timu yangu.
Bora kwenye kikao si
Ni bora nisiende, naweza nikaharibu. Bora nisiende basi. Sababu hata nikienda mimi siendi kutoa hoja za ambazo zitamfanya Mangungu aendelee kukaa pale. Naenda kutoa hoja, kama anaondoka aondoke basi. Hizi sisi binafsi, sio mimi peke yangu, wapo wengi tunaona mahojiano tunaona mbalimbali. Kwa kweli uongozi huu tumeuchoka.
Shukrani sana Ngoswe.
Tuko pamoja.